Pride.
Habari hii inatokea mkoani Kilimanjaro. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Libabas. Aliyekuwa Mstahiki Meya wa Manispaa ya Moshi, diwani wa kata ya Boma Mbuzi, Mheshimiwa Juma Raibu amewataka Tanzania kuwa na imani na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hasani na kuiunga mkono serikali ya awamu ya sita katika juhudi zake za kuwaletea wananchi maendeleo, huku akigusia faida za uwekezaji wa serikali katika bandari ya Dar es Salaam na kuwataka wawapuuze wakosoaji, akidai kwamba wana maslahi yao binafsi. Mheshimiwa Juma Raibu amesema hayo katika harambee maalum ya kuchangia vyombo vya muziki vya kwaya Mamajusi ya mkoani Kilimanjaro, huku yeye binafsi akichangia kiasi cha fedha milioni 4 katika harambee hiyo.
Tunaye Mheshimiwa Juma Raibu ambaye nafikiri watu mnamjua, tulilia naye kwa muda mrefu sana, na alikuwa na ratiba ngumu jana mpaka usiku, tukang'ang'ana naye. Tunampongeza, amepata nafasi ya kushiriki pamoja nasi. Pigieni makofi mazuri. Vyombo vimekaa miaka zaidi ya 17 tayari vinataka marekebisho. Kwa hiyo leo tutakachopata tutaongeza vile vinavyowezekana. Mwezi wa 10 tutakachopata tutaongezea vile vinavyowezekana. Lakini bajeti yetu inataka milioni 50 ili tuweze kukava vyombo vyote ambavyo vina upungufu.
Kidogo kwa upendo niseme tu, ili waambie Mheshimiwa Rais wenu Mama Samia anafanya kazi kubwa sana, mpigeni makofi Mama Samia. Amekuwa miongoni mwa wakina mama ambao wanafanya kazi za maendeleo, lakini nimesikia mitaani na mitandaoni wanazungumzia sana kuhusu swala la bandari DP World. Mimi sio chawa wa Mama Samia, mimi ni chawa wa Mungu, lakini niwaambie ukweli wa Mungu, Mama Samia anafanya kazi kubwa sana ya maendeleo ya Watanzania, mpigeni makofi. Ukiangalia ule mkataba wa DP World umeenda vizuri sana, ni mkataba ambao una qualification, na niwaambie wachungaji na watu wengine, Samia hawezi kuwapeleka chaka, hawezi kuwaangusha, hawezi kuwapeleka sehemu ambayo sio sahihi. Mkataba ule una wataalamu wetu wanauangalia. Ukiangalia sheria iko wazi, kuna different mechanism ambazo zinaweza kusolve any kind of dispute ambayo itakuwa raised kwenye ule mkataba. Mojawapo tuna NCC, tuna na arbitration nyingine ambazo zinaweza kukaa na kujadili pale ambapo tuna changamoto. Kwa hiyo waombe ndugu zangu, tuendelee kuiheshimu serikali yetu, tuendelee kuheshimu viongozi wetu pale ambapo wanatoa matamko yao ambayo yatakwenda kuleta tija. Pale bandari wako baadhi ya watu walikuwa ndio chakula chao cha mchana cha jioni, kila siku wanapiga hela pale mabilioni kwa mabilioni. Leo ukisikia anakuja mtu mmoja ambaye ana qualify, hawezi kukubali. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu, tushirikiane katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo, kwa sababu tunajua hakuna dini, hakuna ya Kikristo na Kiislamu bila kuwa na maendeleo endelevu. Ndio maana tuko hapa, tumekuja hapa kwa maendeleo, tuchangie fedha kwa ajili ya kuweza kuleta tija ya Bwana Majusi iende mbele katika kumtangaza jina lake. Amen. Niwaombe sana tuendelee kushirikiana katika masuala ya kimaendeleo, tuendelee kushirikiana kuendeleza na kukuza dini zetu kama ambavyo ipo. Hakuna mtu mkubwa duniani, dunia ni moja, lazima tuheshimiane na kushirikiana. Mimi kama Juma Raibu naomba niseme mchango wangu, kwa sababu nimegundua jambo hili jema sana. Mchango huu nitautoa kwa upendo sana. Na amesema Mgogo mzee wangu hapa, tusiahidi vitu ambavyo tutakimbia baadaye. Tuahidi kama ni ahadi, tujichange tukamilishe jambo hili. Niseme kwamba kwa upendo wa kwaya hii na maombi yenu na sala zenu, naomba mimi nitatoa shilingi milioni 4 kwa ajili ya kuwasaidia watu wa Mungu. Kwa mimi niwashukuru sana watu wa Mungu. Mimi naitwa Juma Raibu, ni diwani wa Boma Mbuzi, lakini nilikuwa pia ni meya. Katika umea walinifitini, lakini nimesikia maneno ya pale, walifikiri nini alisema jamaa pale? Walifikiri wameniharibia, kumbe wananisindikiza. Amen. Asante sana. Kwa hiyo nimekuja kwa upendo wa kwaya ya Mamajusi. Naipenda sana kwaya. Kwaya ambayo ni kwaya ambayo inakwenda mbali. Nimesema ni nani? Mbeya. Mimi nilikuwa juzi Nairobi.
Nimesikia kwaya inaimba vizuri sana. Kwa hiyo ni kwaya ambayo inakwenda mbali. Mabasi yawe Zakaria, yawe mabasi gani, lazima utakuta kwaya hii inaimba. Hongereni sana. Asante. Nimejua sana. Kwa hiyo Tito amekuwa akinisumbua sana kwa upendo sana. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa upendo na niwaambie leo, mchungaji amesema maneno mazuri sana. Hakuna jambo jema na jambo zuri duniani kama upendo. Upendo, upendo, upendo. Na ndio maana ukiangalia ninyi watu wa Mungu hapa, nimeangalia hii kwaya, sio niseme ni sebene, sio ni rumba, yaani inakuwa tatu kucheza. Mimi nimesimama hapa sasa mguu naimba mchungaji, lakini ningefanya fujo za hatari hapa sema tu. Ndio naimba sana. Na ukiangalia mna collaboration, kuna wazee watu wazima, kuna wazee wa kati, kuna vijana, kuna wakina mama, kuna wakina baba, kuna watoto. Kwa nini kwa hii isiendelee? Kwa nini isiendelee? Kwa nini kwa hii isiende mbali? Kwa hiyo nawapongeza sana sana na Mungu awabariki sana. Lakini nimesikia wimbo mzuri sana unasema naenda mbinguni, hataki tena maumivu, si ndio? Ni kweli. Na ndio maana Biblia, mimi ni Muislamu, inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku za kuishi nyingi, naye hujaa taabu, huchanua kama ua. Kisha ukiamini maneno hayo huwezi kufa kwa uchawi wala kufa kwa chochote. Utakufa kwa ajili ya nini?
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Sababu tayari yuko ambaye ametangulia kwa ajili ya makao ya milele, na sio mwingine nani?
Amen.
Semeni amen wote. Lakini leo nimekuja kwa upendo, upendo ambao ninaamini ni upendo wa Mungu, upendo ambao naamini ninyi watu ambao mnaimba leo kwaya hii tunazindua, tayari mmejiwekea kule kwa Mungu. Na niwaambie leo, msione utani, mtaandikwa kwenye vitabu vya dhahabu kwa Mwenyezi Mungu. Sababu kazi kubwa mnayoifanya ni kutangaza neno la Mungu. Leo nimesema mchungaji na viongozi wengine, hii kwaya iko mbali, inaenda sehemu mbalimbali, watu wakisikiliza watapata maoni, watapata maelekezo, wataelekezwa ili kazi hii iende vizuri ya Mungu. Kwa hiyo ninachowaomba ndugu zangu, tuendelee kumtumaini Mungu, tuendelee kufanya mambo mema. Hizi hela leo ambazo mnajichanga ninyi, mlikuwa mna uwezo wa kwenda leo ni weekend na wazazi wenu na ndugu zenu, mkanywa pombe mkafurahi, lakini mmeamua kuja kufanya nini? Kumtumikia Mungu wetu mkuu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tuendelee kufanya kazi ya Mungu, tuendelee kumtumaini Mungu. Lakini nimewaambia, nimesikia kabisa masuala ambayo yamezungumzwa leo, mambo ambayo yamezungumzwa. Tito, naomba maiki yako, ambayo yamezungumzwa ni mambo mazuri sana. Kwa hiyo nikasema mimi Juma Raibu nije kuungana ninyi watu wa Mungu katika kwaya yetu Mamajusi. Lakini mchungaji mwenyeji na mgeni wetu, rafiki yetu, mimi niseme tu, mimi nimekuwa mstahiki meya wa Moshi kwa upendo sana wa Mungu. Lakini upendo huu ambao nimeuleta kwenu leo, nakumbuka mwaka jana nilipigiwa simu kama vile nilipigiwa na Tito, uko wapi Juma, uko wapi? Nikamwambia niko hivi naumwa na mguu, nilipata ajali. Akisema utapona kwa jina la Mungu, na nimepona, sasa natembea vizuri. Lakini baadhi ya wanadamu wakanipigia simu kwa upendo, na upendo wangu nikaenda mahali kwa shughuli, kama wao kuna shughuli nzuri, njoo kae tufurahi. Kwenda wakanitegea shughuli ya watu ambao ni mashoga niandikiwe. Lakini nasema kama nilikwenda kwa nia ovu, Mungu atanilipa na wataniona nikivaa suti nzuri hivi na kupendeza kwa jina la Mungu, na mpige Mungu makofi. Kwa hiyo nimekuja kuwaunga mkono kwa upendo. Mchungaji amesema maneno mazuri sana, upendo. Leo utapewa manyumba yote hapa Moshi huwezi kulala. Utapewa magari yote huwezi kuyatumia. Lakini hata nguo mlizopendeza hizi, ukipewa mtu mmoja huwezi kuzimaliza kuzivaa. Lazima tukae kwa upendo, tushirikiane. Leo hii tumekuja kusema neno la Mungu kwa sababu tunaamini iko siku tutakufa. Iko siku uwe diwani, Uwe ni mbunge, uwe ni rais, utafanya nini? Kwa cha msingi amesema mchungaji kiongozi wetu kwamba tufanye kazi ya Mungu, tumtangulize Mungu mbele ili mwisho wake tuendelee kama ambavyo tutatangulia, watakuja wengine kwa ajili ya kufanya contribution nyingine yoyote. Niwaombe sana, kiburi, fedha, cheo sio kila kitu duniani. Tukae kwa amani na upendo. Kasema mchungaji kiongozi wangu hapa Mgogo, wako watu wana fedha nyingi lakini kuchanga hawawezi. Wana uwezo mkubwa wa kufanya nini? Kuchanga hawawezi. Tutoe kwa ajili ya Mungu wetu mkuu. Amen. Pigeni makofi kwa Mungu wetu. Leo hii tumezungumza mambo mengi sana, lakini narudia kusema kwaya Mamajusi ni kwaya bomba sana, jipigeni makofi kwa kweli. Kwa hiyo tumesikia nyimbo ya kwanza, nyimbo ya pili ni nyimbo ambazo kiukweli zinakuinspire. Kwa hiyo hongereni Tito na timu yako, hongereni sana, chapeni kazi, mtumainini Mungu, na fanye kazi ya Mungu kama ambavyo tumeelekezwa. Baba yangu mchungaji, kiongozi wangu mzee Mgogo, nakuta mzee sababu baba yangu na kiongozi wetu kule Bomambuzi tuna kanisa lingine linaitwa kanisa la Taulendo Anglikana pale pembeni ya Bomambuzi. Tumeshaenda mara kadhaa pale na viongozi, na mara ya mwisho nimehudhuria msiba wa mama mmoja alikuwa rafiki yangu. Kwa hiyo ni watu wangu wa nguvu. Lakini niwaambie mnafanya kazi nzuri sana. Sisi vijana wa mjini tunasema mchungaji pamoja na mchungaji Mgogo ameupiga mwingi leo, mpigeni makofi. Kwa hiyo ile safari yake ya kuja huku imekuja kwa mema, na ninaamini Mungu akituweka hai siku ya uzinduzi wa kanisa hili msiache kunialika. Tu pamoja kwa ajili ya maendeleo. Mwamba wangu wa kale, kwako nitajificha, maji na damu yako yaliyo magumu unisafi na dhambi, utakasa moyoni.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.